Tunasogea chini ya miguu yako Bwana, tunasogea, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Bwana, tunasogea.
Bwana uturehemu, tusamehe dhambi zetu, chini ya miguu yako Bwana tunasogea, tunasogea,
Tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Bwana, tunasogea, tunasogea, tunasogea chini ya miguu yako Bwana, tunasogea.
Baba, tunasogea, oh, tunasogea chini ya miguu yako Bwana, tunasogea.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu, unayo sababu asubuhi ya leo ya kumwinua Bwana. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumrukia Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Turukia Yesu, turukia Yesu, rukia Yesu. Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumrukia Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Turukia Yesu. Wewe unayo sababu, oh sababu ya kumrukia Bwana maishani mwako.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Haya, turukia Yesu kama uko na sababu, turukia Yesu kama uko na sababu ya kumrukia, tumrukie Yesu asubuhi ya leo, tumuinue Yesu, tumuinue Yesu, tumuinue Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Waliobarikiwa wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Waliobarikiwa, wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Oh, waliobarikiwa wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Waliobarikiwa, wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Waliobarikiwa wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Waliobarikiwa, wamebarikiwa, waliobarikiwa hawatalaaniwa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tumebarikiwa, hatutalaaniwa. Tumuinue Bwana, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu, ni kwa sababu ya wakati na nafasi hii tunaenda kusikia neno lako. Mungu wetu, mtumishi wako anaposimama kuleta neno uliloweka ndani ya moyo wake, tunaomba Mungu Bwana upate kutufikia, nasi tubarikiwe jinsi alivyobarikiwa wakati ulimnenea. Tunakushukuru Baba wetu wa rehema, maana Mungu utakuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Ninashukuru Mungu sana ni kwa sababu ya kupata nafasi hii ambao ni nafasi nzuri. Siku nyingi tumesoma ibada katika nyumba zetu, na hakika ibada ya nyumba na ibada ya pamoja, ninataka kukwambia mpendwa, ni ibada mbili ambao ni tofauti sana.
Ukiwa katika nyumba yako utafanya ibada, lakini ibada ambao unaweza fanya katika nyumba yako na ile ambao tunafanya pamoja kama hii ya siku ya leo, hizo ni ibada mbili ambao ni tofauti, kwa sababu ibada ya watu wengi hata Mungu mwenyewe anasema ya kwamba mahali wawili watatu wamekusanyika ni kwa ajili yangu. Kwa hivyo mnaweza kuwa kwa nyumba hata kama mmefika watatu, lakini katika upande wa Mungu inaonyesha ya kwamba kunahitajika wingi. Bwana asifiwe. Naomba tupate kusoma neno la Bwana siku ya leo katika kitabu cha Isaya, Isaya 40. Nasoma neno la Bwana katika Isaya 40 kuanzia mstari wa 10 tumalizie 31. Isaya kuanzia mstari wa 10, hapo ndio tuna ujumbe wetu wa siku ya leo. Siku ya leo ningependa Bwana atuzungumzie pamoja kama vile alivyokuwa ananizungumzia mimi mwenyewe. Naomba sisi wote atuzungumzie kwa pamoja neno ambao ni kuhusu nguvu zake. Mungu wetu na Baba yetu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye kila kitu. Na wakati mwingine nafikiri anapoona watu ya kwamba ni kama hawamuelewi, anajizungumza na kujielezea yeye ni nani. Na hilo ndilo neno ambao Bwana amenipatia siku ya leo, kutuzungumzia na kutuelezea yeye ni nani, uweza wake umefika wapi, nguvu zake zimefika wapi, na yeye ni nani katika maisha yetu. Tusome neno la Bwana katika Isaya 40 tuanzie 10 mpaka 31.
Tusome neno la Bwana. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Ni nani aliyeyapima maji kwa konzi ya mkono wake, na kuzikadiri mbingu kwa shubiri, na kuyashika mavumbi ya dunia katika pinzi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani? Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Aliyefanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu, na kumfunza maarifa, na kumwonyesha njia ya fahamu? Tazama, mataifa ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama ni kitu kidogo sana. Lebanoni nayo hautoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara. Mataifa yote huwa kama si kitu mbele zake, huhesabiwa kwake kuwa duni, ni si kitu na ubatili. Basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Sanamu fundi mmoja hueyayusha na mfua dhahabu, huifunika dhahabu, huifulia mikufi ya fedha. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua mti Usiooza hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa? Verse 21. Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazao mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguae wakuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuzia tu wakanyauka upepo wa kisulisuli, wawaondoa kama mabua makavu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake. Na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja asiyekuwapo mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiingalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpe msomaji wetu makofi mazuri, ametusomea vizuri. Basi hilo ndilo neno ambao ningependa tuzungumziane siku ya leo. Nimekwambia ujumbe wangu wa siku ya leo, ama ujumbe ambao Bwana amenipa ni kuhusu nguvu zake, nguvu zilio ndani ya Mungu wetu ambao tunamwamini siku ya leo. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninasoma neno la Bwana niliweza kuangalia na kuona jinsi ambao Bwana alivyokuwa anajielezea kupitia kwa mtumishi wake Isaya, katika kitabu hicho cha Isaya, mahali ambao tumesoma na mahali ambao tumeanzia. Anaanzia na kutaja jinsi atakavyokuja kama Mungu mwenye nguvu, Mungu ambao ni shujaa, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu ambao hakuna yoyote ambao anaweza kupingana na kile yeye ameamua. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninaangalia nikaona ya kwamba pamoja na kwamba Mungu wetu hajafika na kwamba Mungu wetu bado tunamngojea, lakini katika mambo ambayo inaofanyika hata kwa sasa, Mungu wetu ameanza kujidhihirisha polepole. Bwana Yesu asifiwe. Na ameanza kudhihirisha nguvu zake polepole. Yeye mwenyewe ameanza kudhihirisha nguvu zake polepole. Maana wakati huu ambao tunaishi na wakati huu wa saa hii, tayari tuna ugonjwa ambao ni ugonjwa wa corona ambao umeshinda watu ambao wanajua mambo, watu wenye ujuzi, watu ambao wanaua wamejisikia katika siku nyingi ambao hakuna kitu kimewashinda, lakini wakati huu Mungu amewakomesha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni dhihirisho moja ya zile nguvu ambao Bwana anasema atakuja kama Mungu mwenye nguvu na kama Mungu ambao ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuandamane pamoja, maana ninataka twende mstari baada ya mwingine, ingawa kuna zingine nitaruka, lakini ningependa twende mstari baada ya mwingine na pointi baada ya nyingine. Kama unaandika utaandika, na ninaamini ya kwamba Bwana atakusaidia, maana neno hili mimi mwenyewe limenisaidia kuona jinsi ambao Mungu alivyo na nguvu na vile alivyo mwenye mamlaka mengi. Ukiangalia huo mstari wa chini wa 12, anaeleza jinsi ambao jinsi ya uumbaji, jinsi ambao yeye ni jinsi ambao aliumba dunia hii, jinsi ya uumbaji, jinsi ambao aliumba dunia hii. Hiyo ndio mahali ambao ni pointi ya kwanza, mahali ambao anaanzia, jinsi ambao aliumba dunia hii, jinsi ambao aliumba maji na akaiweka jinsi ambao ameiweka. Hauwezi kujua maji imeshikiliwa na nini. Huwezi ukasema maji ni nini ambao kimeshikilia maji, lakini yeye ameiweka mahali pale. Ukiangalia milima, vile mlima ulivyo mkubwa, jinsi ambao mlima ulivyo mkubwa, huwezi ukasema ni kitu gani ambao alipima akaona ya kwamba huo mlima ukikaa namna hiyo hauwezi ukabomoka. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo maneno ambao Bwana yeye mwenyewe alikuwa anazungumzia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku ya leo ndiyo maneno ambao Bwana anatuzungumzia. Ukiangalia tena anazungumzia kuhusu mbingu. Wewe ukiulizwa mbingu ni kitu gani, ni kuona tu. Tunaonanga mawingu, tunaonanga wakati mwingine inabadilika inakuwa blue, wakati mwingine inabadilika inakuwa black, na wakati mwingine ikikuwa black kunatokea mvua inanyesha, na kuna wakati inakuwa black na hakunyeshi. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wote ati ukiona mawingu ati imebadilika. Hata saa hii kuna black black na bado hakuna mvua, na tutarajii ya kwamba kuna mvua itanyesha saa hii, lakini Mungu yeye mwenyewe ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hiyo yote anasema ya kwamba aliifanya akiwa yeye mwenyewe. Usitoke katika neno langu, ninataka tuzungumziane kuhusu nguvu na uweza wa Bwana. Bwana asifiwe. Ili tuone finally tutaona mwanadamu yeye amefika wapi na nguvu za mwanadamu zimefika wapi. Maana nilipokuwa ninaangalia kulingana na neno hili, niliona nguvu za mwanadamu ni kidogo sana. Nataka tuende haraka haraka, maana masaa yetu ni machache. Ukiangalia katika mstari wa 13 na wa 14, anazungumzia kuhusu ni nani ambao aliyemwelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuwa mwalimu wake? Nani alimfundisha mambo? Unajua sisi tunajua mambo kupitia kuona ama kupitia kusomeshwa au kusaidiwa na watu wengine na kuona vile imefanyika. Bwana asifiwe. Juzi tumekuja hapa na mchungaji wetu, pamoja na kwamba Mungu amemsaidia sana, lakini ameunda haka kakitu kulingana na vile alikuwa ameona kengine mahali. Bwana Yesu asifiwe. Amekaunda akakatengeneza kulingana na vile alikuwa ameona kengine mahali. Lakini na hata mawazo hii ya kuiunda ilikuwa imetoka wapi? Ilikuwa imetoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anauliza ni nani yeye aliyemweka mawazo? Ni nani aliyemuelimisha?
Ni nani aliyempatia elimu ya kujua mambo? Ni Roho Mtakatifu mgani ambao aliyemsaidia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hana chochote cha kufananisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia katika mstari wa 15, ukiingia katika mstari wa 15 mpaka wa 17, tukishikanisha hiyo yote, anaongelelea kuhusu mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Anaongelelea kuhusu mataifa. Anasema taifa kwake ni kama tone la maji katika mtungi. Ukiangusha tone moja la maji katika mtungi, hata huwezi iona tena, inaishia hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ni kitu kinakaa kimeishia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi na ujuzi wetu na masomo yetu na kujua kwetu, vile tunajisikianga tumejua, tuna plani nyingi, ati ni kama tone moja. Mawazo hiyo yako yote wewe ulio nayo ni kama tone moja ndani ya mtungi. Ukiweka tone moja ndani ya mtungi, hata sio kwa mtungi, weka tu kwa hii kikombe, tone moja ya maji inaishia hapo na huwezi iona tena. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaiona tena. Kwa hivyo ni kama sisi tumeishia ndani ya Mungu tu, hatuonekani. Mungu akiwa, sisi tunaishia hapo, hatuonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anazidi kujielezea. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kujielezea ya kwamba yeye ni nani. Anazidi kujielezea vile yeye alivyo mkubwa, vile yeye huwezi kumfananisha na yoyote yule katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua katika ulimwengu huu kuna watu wakubwa, kuna watu wanaotajika, kuna watu wana jina, wana majina makubwa. Kuna watu ambao wewe ukiwasikiliza ama wakiingia wakati rais wa Amerika alipokuwa anakuja Kenya, unasikia hata karibu hata network yote ishikwe ili kusiwe mtu ambao anaweza lete shida yoyote. Ni vile alivyo mkubwa. Bwana asifiwe. Lakini ukubwa wake ni kama ile tone. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ile tone ambao iliyo ndani ya mtungi ambao haionekani, yaani ukimlinganisha na Mungu. Lakini katika ulimwengu huu yeye ni mkubwa, lakini tukimfananisha na Mungu anakuwa kama ile tone. Ukiingia katika mstari wa 18, ukiingia katika mstari wa 18 anazidi kuuliza ni nani ambao basi anaweza kulinganishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wake ni nani ambao tunaweza kulinganisha na uweza wa Mungu? Ni nani ambao anaweza kujifananisha na yeye? Yeye hawezi akafananishwa na chochote. Na hiyo ni kweli kabisa. Ukiingia katika mstari turuke tuingie mstari wa 22. Anazungumzia jinsi ambao tena aliumba dunia, vile ameitandaza mbingu. Yaani mbingu ni kama hema. Vile tu ameinyoosha namna hii ni kama hema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hema tu, ameinyoosha namna hii ikanyooka, akaitandaza mbingu, akaiweka vile ameiweka. Huwezi ukatuelezea kule chini ni nini imeshikilia kule chini. Bwana asifiwe.
Wewe ukiulizwa ni nini imeshikilia mbingu, na vile tunawekeleanga vitu mzito, marori mzito mzito inapitia, tunaona daraja ikikaakaa kwa muda unakuta hiyo imebomoka, maana imetengenezwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kufungia maji mahali, unasikia mto umefunja kingo zake, ni kwa sababu ni mwanadamu aliyokuwa ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu mwenyewe, sisi wote tumekalia ardhi, tukaundiwa magari makubwa, imekalia ardhi, tukajenga manyumba makubwa ya ghorofa, imekalia ile ardhi na iteremuki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulizwa ni nini kimeshikilia na hapo chini, ukiulizwa pillars yake ni kiasi gani, huwezi ukaelezea, lakini wewe unakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mungu anazidi kuelezea ukubwa wake na jinsi yeye anavyojua mambo na jinsi ambao yeye anafanya mambo ambao haiwezi kufanyika na mwanadamu. Ukiingia katika mstari wa 23, anazungumzia ya kwamba yeye ndiye huwabadilisha viongozi. Nataka tuandamane pamoja katika Biblia. Nataka leo tusome Biblia tu. Yeye ndiye huwabadilisha viongozi. Wakati Mungu anataka muongozwe na mtu fulani, hata akuwe mbaya, akuwe mzuri, kama anataka muongozwe na huyo, yeye ndiye anamuweka mahali pale. Maana kwani unafikiri mtu ambao hajakubalika na Mungu ataingia? Hawezi akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na anamuingiza kwa sababu zake na vile yeye anajua. Ukiingia mstari wa 25, anazidi kuuliza tena ile neno, anaenda akirudia ya kwamba mutanifananisha basi na nini? Bwana Yesu asifiwe. Anazidi tu kurudia neno hili, maana ina maana ya kwamba wakati mwingine tunakaa kama tunamsahau Mungu, tunaanza kuona jinsi ambao sisi tunajua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine watu najua wanaonanga kujua mambo, wanajisikia ya kwamba tunajua. Wakati ugonjwa wa corona ulipokuwa unaingia Kenya, watu wazungu walisema ya kwamba hiyo ikiingia Afrika huko watu wataisha. Maana walituangalia, wakaangalia ujuzi wao, ikiwa sisi tunakufa na vile sisi tunaoga, vile sisi tunajua kufalia nguo safi, sisi ndio tunapeananga mitumba inaenda huko, wanaenda kufaa zile ambao sisi tayari tumeshafaa. Ikiwa sisi imetufikisha mahali imetufikisha, ikienda huko ni kuisha wanaisha. Lakini saa hii Afrika ndio imekufa watu wachache. Bwana asifiwe. Hizo nchi za wazungu ndizo zimeangamia sana kutushinda. Kwa sababu ya nini? Mungu anataka kuonyesha ya kwamba mimi ndiye Mungu. Bwana asifiwe. Mimi ndiyo Mungu na mimi ndiyo nimeshikilia uhai wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshikilia uhai ya Mwafrika, nimeshikilia uhai ya mzungu, nimeshikilia uhai ya kila mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiingia katika mstari wa 26, anakuambia kwamba uinue macho yako juu. Uinue macho yako juu, uone kila kitu kinasimama mahali pake. Bwana asifiwe. Ukiangalia hata miti hii, hata kama ni sisi tumepanda, yenyewe inasimama kila moja mahali pake. Bwana asifiwe. Na ile ambayo imemea yenyewe hata nayo inasimama kila moja mahali pake. Ukiangalia mawingu inasimama mahali pake. Ukiangalia dunia inasimama mahali pake na isongi. Bwana asifiwe. Na kama inasonga, kama vile wanabiolojia wanasemanga inasunguka, inasunguka kwa njia ambao wewe hujui na usikii. Bwana asifiwe.
Ni Mungu tu anaizungusha polepole. Wewe umewahi kusikia, nikuulize kama umewahi kusikia siku moja ikisunguka? Ni masomo tu, watu wanasema ya kwamba inasungukanga, lakini ukiulizwa kama umewahi kusikiliza, na hata saa hii hebu kaa na usikilize kama utasikia ikisunguka. Hiyo ni mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameisimamisha kila kitu mahali pake. Ukiingia katika mstari wa 28, ni ya kwamba mambo ya Mungu haichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tukimalizia tukisema ya kwamba mambo ya Mungu haichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale wanajaribu kuichunguza kidogo, bado ni kidogo tu, ni kama ile tone ambao inaingia ndani ya maji inazama kule. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu haichunguziki. Wewe ukijaribu kuichunguza haichunguziki. Kwa hivyo neno la siku ya leo ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwenye mamlaka. Tunapomuomba, tunapokuwa mbele za Bwana, tunapomulilia Bwana, tujue ya kwamba tuna Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusiseme ya kwamba serikali yetu, tusiseme ya kwamba wataalamu wangetutafutia hii. Hakuna kitu wangetafuta, maana wamejaribu, sio kwamba watafuti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa Mungu wa kupata hiyo dawa, kama vile anauliza ni nani aliyemtia hekima ndani yake? Yeye ndiye anatia hekima ndani yetu. Bwana asifiwe. Na ndiye anatia hekima ndani ya wataalamu. Bado hajaweka hiyo hekima ya kupata hiyo dawa. Akiweka hiyo hekima ya kupata dawa itapatikana mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kumwamini Mungu wetu. Tunafaa kuweka imani katika Mungu wetu. Maana Mungu wetu hakika yeye ndiye mwenye kila kitu. Mstari wa 30 na 31 inazungumzia kwamba watu ambao wenye nguvu, Bwana Yesu asifiwe, vijana ambao wanaonekana wenye nguvu, watu wenye nguvu watazimia. Bwana Yesu asifiwe. Watazimia kama vile tayari ninaweza sema saa hii watu wenye nguvu tayari wamezimia. Katika ugonjwa huu watu wenye nguvu wamezimia. Hawana nguvu. Maana nguvu ziko wapi? Inji zao ndio zinaangamia watu wengi, ndio zinakufa watu wengi kwa siku. Inji zao ndio maambukizi wako wengi kwa siku. Kwa nini? Ni hilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 30 na 31.
Some. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio hao hawatachoka, watakwenda kwa nguvu kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Hapo ndio tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambao unaona sisi bado tunazidi kuendelea, bado Mungu anazidi kutusaidia, bado Mungu anazidi kusimama na sisi, watu walio na rangi nyeusi, watu ambao walioonekana wadhaifu, watu ambao wanaonekana hawana uwezo, ni kwa sababu ya kwamba sisi wale vijana wanasemekana hao vijana ni watu wenye nguvu. Unajua kijana yeye ana uwezo mkubwa, anaweza kimbia mbio sana. Ukikimbizana saa hii Baba Nyaga akikimbizana na huyo kijana yake ni ngumu kumshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngumu sana kumshika, maana yeye ana mbio na hawezi akachoka haraka. Lakini hao ndio wanasemekana watazimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wazee ambao tunaonekana kama hatuna chochote, hatuna namna, sisi maana tuna Mungu. Bwana asifiwe. Tunaweza baki tukiwa tumesimama. Jambo ambao ningependa ulielewe katika siku ya leo ni kwamba tuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna Mungu ambao ni muweza. Tuna Mungu ambao Tukimuita anasikia. Tuna Mungu ambao amesimamisha dunia na huwezi jua imesimama wapi.
Amen.
Tuna Mungu ambao amesimamisha mawingu, huwezi jua mawingu imesimama wapi, imeshikiliwa na nini.
Yes.
Kwa nini isituangukie? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini imeishikilia ili isituangukie? Huwezi jua ni nini. Ardhi hii tumeiwekelea vitu mzito, tumeijengea manyumba mzito ya ghorofa na iteremuki. Mahali umesimamisha nyumba, ukija kesho iko hapo tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haizami hata kunyeshe mvua kubwa, aidha tu nyumba yako huo umejenga vibaya, hakuna kitu inafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kukwambia kwamba mambo haya yote Mungu mwenyewe alikuwa anaizungumzia akijaribu kusimamisha na kuonyesha jinsi ambao yeye ndiye anafaa kutegemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaizungumzia akijaribu kuonyesha jinsi ambao ni yeye ndiye tunafaa kumtumainia, ni yeye ndiye tunafaa kumweka katika kila jambo, katika kila hatua, wakati ambao shida zimekuja, wakati ambao matatizo imekuja kama wakati huu, tunafaa kuwa ni yeye tu ndiye tunamweka katika kila jambo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanajua, najua saa hii watu wengi wanalalamika, labda wanasema ya kwamba wasomi wetu hawaelewi kitu, wasomi wetu mbona hawaleti dawa, mbona wao na wamesoma sana, mbona hawasemi hii jambo ni nini, hii ni kitu gani? Lakini nani mwenye hekima? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kahekima kidogo tuliona ni kama tone ambao iko imewekwa ndani ya mtungi. Unafikiri itaweza kuamua mambo isipokuwa Mungu mwenyewe haweze kuingia ndani? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata yale mambo ambayo tunafanya na kufaulu ni yale tu Mungu ameingia ndani.
Yes.
Hata ukiona una biashara yako na imeendelea vizuri, ni Mungu ameingia ndani. Ukiona una kitu ambao umefanya na kimefaulu, ujue ni Mungu tu ameingia ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ile tone ni kidogo sana. Ile tone haiwezi fanya chochote, hata haiwezi badilisha kikombe ikae kama ilikuwa na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa siku ya leo tunapoenda kumalizia, maana masaa yangu imeisha. Ningependa tunapoenda kumalizia, hebu jioji moyoni, hebu muangalie Mungu, hebu tazama ukubwa wa Mungu, tazama jinsi Mungu alivyo mkubwa, jinsi Mungu alivyo na mamlaka, jinsi uweza wa Mungu vile ulivyo. Na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kukusaidia.
Jina la Yesu. Na Bwana aliyesifanya mbingu na nchi akubariki. Akubariki unapotoka, akubariki unaporejea. Afanye uso wake ung'ae juu ya maisha yako. Akulinde na magonjwa yote, akulinde na hasara yote. Neema yake na kibali chake kiwe juu yako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana nimekubariki. Amen, amen, amen. Mutakie ndugu yako na dada yako neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.